Upo sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Nikualike tena mwanamichezo, hii ni Zoomer Online TV, mahali ambapo habari hapa ndo kijiwe chake, na hapa leo hii tuko na habari mbalimbali zinazowahusu wachezaji mbalimbali, zinazohusu usajili, lakini pia zinazohusisha masuala mengi zaidi ya kimichezo. Wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kubonyeza subscribe, lakini pia uweze kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazileta ama tunazisogeza kwako kila zinapojiri. Kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, basi nikushukuru sana kwa kuweza kufanya hivyo na kuweza kuwa mwanafamilia wa Zoomer Online TV. Leo hii tuko na habari ambayo inahusisha manahodha wawili baada ya siku kadhaa kuweza kusikika huenda Papy Tshishimbi ambaye ni Mkongomani anaweza akasajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Sasa kwa kauli ambayo imeweza kutolewa na Simba siku chache zilizopita, huenda Papy Tshishimbi asiweze kusajiliwa tena na timu ya Simba Sports Club kutokana na kile ambacho Simba Sports Club iliweza kusema kwamba kwa sasa usajili wao utazingatia baadhi ya vigezo ambavyo watakuwa navyo wachezaji. Juzi Simba iliweza kuzungumza na kuweka hadharani kwamba kwa sasa wataangalia madhaifu pamoja na yale mazuri ambayo wachezaji wamekuwa nayo. Kwa hiyo ukipima mzani wa Tshishimbi unakuwa kidogo kama unapungua kidogo kwa habari ya yale mazuri zaidi ambayo ameweza kuyafanya uwanjani. Simba iliweza kubainisha waziwazi kwamba kwa sasa ili mchezaji aweze kusajiliwa na timu hiyo ni lazima aweze kukaguliwa kwamba ana madhaifu gani, lakini pia ana ubora gani katika mechi zake ambazo ameweza kuzicheza na ni mara ngapi ameweza kuingia uwanjani na kufanya vitu ambavyo vinafanya Simba iendelee kusonga mbele zaidi. Sasa nahodha huyu ambaye ni Papy Tshishimbi, yeye mwenyewe aliwahi kuongea ama aliwahi kuzungumza kwa habari ya yeye kusajiliwa na timu ya Simba Sports Club, na akaweka wazi kwamba kwa sasa yeye anachokiangalia zaidi ni masuala ya fedha na wala si masuala ya timu. Lakini alipohojiwa yeye mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba tayari Simba walikwisha kuanza kuzungumza naye, lakini pia Yanga bado walikuwa wanamhitaji na mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni, hivyo alikuwa anasubiri mkataba wake uweze kuisha ili aendelee kuwa mchezaji huru na aweze kusajiliwa na timu yoyote ambayo ingekuja mezani na kuridhiana naye kwa makubaliano yale ambayo yeye mwenyewe binafsi yatamnufaisha kama mchezaji. Lakini kilichoonekana sasa ni kwamba tayari baada ya Simba kusema kwamba itazingatia baadhi ya vigezo, huenda Papy Tshishimbi asiweze kusajiliwa tena na timu ya Simba, na hii ni kwa sababu ya nahodha John Bocco ambaye mpaka sasa mizani ya nahodha huyu na mizani ya nahodha Papy Tshishimbi zikipimwa, basi huenda mizani ya Bocco John ikawa inachezea pazuri zaidi kuliko ile ya Papy Tshishimbi. John Bocco ambaye ni nahodha wa Simba ameweza kumpiku nahodha wa Yanga Papy Tshishimbi kwa kutengeneza pasi nyingi za mabao na kucheka na nyavu ndani ya uwanja licha ya kucheza kwa muda mfupi zaidi. Papy Tshishimbi ambaye ni nahodha wa Yanga msimu huu amecheza mechi 23 kati ya 27 ambazo Yanga imecheza na ametumia dakika 1936 kukiongoza kikosi cha Yanga, huku Bocco wa Simba akicheza mechi 12 pekee sawa na dakika 782, na ametumia dakika hizo kutokana na kuanza msimu akitibu majeraha yake. Kwa dakika zake 782, John Raphael Bocco amefunga mabao 4 ndani ya ligi kuu bara na kutoa pasi 2 za mabao akimpiku Tshishimbi aliyetumia dakika 1936 akiwa na pasi moja ya bao aliyotoa mbele ya Biashara United uwanja wa Taifa, wakati Yanga ikishinda bao 1-0 likifungwa na Tarek Saif. Mechi alizocheza Bocco akiwa na kitambaa cha unahodha ni mbele ya Ndanda, lakini pia mbele ya Yanga, huku akicheza pia akiwa wakichuana na Alliance, wakichuana pia na Namungo, lakini pia walipokuwa wakichuana na Coastal Union, alafu pia wakichuana na Polisi Tanzania, Lakini pia Bocco ameweza kucheza akiwa na kitambaa cha unahodha pale walipochuana na Mtibwa Sugar, lakini pia wakichuana na Kagera Sugar, Biashara United, Lipuli, alafu na Singida United. Lakini mechi za Tshishimbi ambazo aliweza kucheza akiwa ni nahodha lakini mechi za Papy Tshishimbi ambazo ameweza kucheza akiwa na kitambaa cha unahodha ni mechi dhidi ya Ruvu Shooting, Mbao FC, JKT Tanzania, Mbeya City, lakini pia KMC, alafu kuna Prison, alafu kuna Biashara United, Ndanda, lakini pia Alliance. Lakini mechi nyingine ni mechi waliocheza na Simba, lakini pia waliocheza na Azam FC, waliocheza na Singida United, wakikipiga pia na Mtibwa Sugar, lakini pia Lipuli, Ruvu Shooting, Mbeya City, Prison tena, Polisi Tanzania, Coastal Union, Mbao, alafu Simba tena na KMC pamoja na Namungo. Hivyo kwa mechi hizo inafanya Papy Tshishimbi kuwa amechezesha mechi nyingi zaidi akiwa na kitambaa cha unahodha tofauti na John Bocco. Lakini kwa muda huu ambao John Bocco ameweza kucheza kama nahodha, ameweza kuonyesha faida zaidi katika timu ya Simba Sports Club, na ndipo wanaposema mzani wa John Raphael Bocco umepanda zaidi kuliko ule wa Tshishimbi, na endapo chati hiyo itatizamwa, basi huenda Tshishimbi asiwe na nafasi katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club na akaendelea kusalia katika timu ya Yanga, ama huenda kama Yanga hawatoridhia naye tena, basi mkataba wake ukawa umeisha na mkongo huyo akarudi nyumbani. Huku watu wakiendelea kutengeneza nafasi zao vizuri zaidi kuendelea kubakia ama kusalia katika msimu ujao. Tunaona kwamba nyota mpya wa Simba aliyegeuka kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo Luis Jose Miquissone amepagawishwa na dogo aliyetajwa kuwa mkazi wa Morogoro kutokana na kujichora jina lake na namba anayoitumia Msimbazi katika t-shirt yake kuonyesha mapenzi alionayo kwake. Picha ya dogo huyo ilionekana kujadiliwa sana mtandaoni na winga huyo aliyesajiliwa Simba kutokea UD Songo ya Msumbiji. Aliandika kwamba anamtafuta kijana huyo kwa ajili ya kumpa jezi halisi ya klabu yake yenye jina lake. Kwa sasa Luis yupo kwao Msumbiji kwa mapumziko mafupi baada ya ligi kuu bara kusimamishwa kwa siku 30. Hapa namnukuu Luis anasema, nimefurahishwa na kijana huyu wa Morogoro na nimeamua nimwahidi nikirejea nitamtafuta ili kumpa jezi halisi ya Simba, aliandika Luis. Hata hivyo, hii sio mara ya kwanza kwa mastaa wa soka kupagawa na madogo wanaojiandika majina na namba zao kwenye jezi ama kuvaa mpaka mifuko yenye majina ya wachezaji hao kama ilivyowahi kutokea kwa Lionel Messi baada ya dogo mmoja wa Afghanistan aliyevaa mfuko wa nailoni. Pia hata hapa nchini Ibrahim Hajib alilazimika kumtafuta mtoto Azizi Gisa na kumkabidhi jezi yake yenye namba 23 baada ya mtoto huyo kuchora jina la kiungo mshambuliaji huyo enzi akicheza timu ya Simba Sports Club kabla ya kuihamia timu ya Yanga na kisha msimu huu kurejea Msimbazi. Kwa hiyo imeonekana kwamba Luis Miquissone ameweza kuvutiwa na mtoto ambaye ameweza kuandika jina lake kwenye t-shirt yake mgongoni. Hii inaonyesha kwamba dogo anamkubali zaidi Luis Miquissone, ama huenda ni mfuatiliaji ama ni mtu anayesikia tetesi ama anayesikia habari zinazomuhusu Luis Miquissone. Hivyo Jose Miquissone ameweza kuahidi atakaporejea nchini baada ya yale mapumziko ya siku 30, basi ataweza kumtunuku mtoto huyo ama ataweza kumpa zawadi mtoto huyo ya t-shirt halisi, ili mtoto huyo akiweza kuvaa t-shirt hiyo basi ama akivaa uzi huo aweze kutembea nao kitaa kuonyesha kwamba anamkubali jamaa ama anamkubali Luis Miquissone. Hii ni Zoomer Online TV. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umechukua muda wako kuweza kutizama, lakini pia unaendelea kutufuatilia. Nawe ambaye umeweka comment, basi nikushukuru zaidi.
Lakini zaidi sana ni wewe ambaye umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Asante kwa moyo wako mkunjufu, nami nikutakia wakati mwema na kwaheri kwa sasa.